Hakuna budi kuzikumbusha nafsi zetu na kuziweka katika kumbukumbu kutokana na heshima ya Mtume Muhammad, utukufu wake Mtume Muhammad na ushindi wake wa mapinduzi ya amani katika ulimwengu mzima. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa Nabii Muhammad yeye ndiye kigezo chetu, hatuna wa kumuiga katika kazi zetu, wa kumuiga ni Mustafa Muhammad. Katika maisha yetu wa kumuiga ni Mustafa Muhammad. Katika malazi yetu wa kumuiga ni Mustafa Muhammad. Katika kula kwetu wa kumuiga ni Mustafa Muhammad. Katika malezi na kulea familia zetu wa kumuiga ni Mustafa Muhammad. Lakini katika kulinda amani na utulivu wa kumuiga ni Mustafa Muhammad. Na hilo linathibiti ndani ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi ummati Muhammad, Mtume Muhammad ndiyo kigezo chema, muigwaji mkubwa wa kuigwa. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, ishi kama alivyoishi Nabii Muhammad. Ukitaka kufanikiwa katika ibada zako, fanya ibada kama alivyofanya Nabii Muhammad, na kama anavyothibitisha mwenyewe kwa kusema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyokuwa mkiniona nikiswali. Ndugu zangu Waislamu, niseme tu taatul umara wajibun, kuwatii viongozi wetu ni swala la lazima na sio khiari, na ndiyo mafundisho binafsi kitabi wa sunna tulofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tukiangalia Suratun Nisa aya nambari 59 kama sikosei, maktaba inayotembea yuko hapa Sayyid Sheikh Kusoma Muhammad Kusoma, na nashukuru tumetoka safari ya mbali, kila nilipo yupo, kila alipo nipo, na alhamdulillah kila napokaa toka jirani. Basi hii ni muujiza Mungu, toka tumetoka Burundi tumekutana Kiteto na hatimaye tumekutana Singida. Alqulubu tataalaf wa tataalaf. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, atiu Allaha, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtii Mwenyezi Mungu ni kukubali kukaa chini ya amri na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atiu rasul, na mumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mkubali kukaa underground ya sheria na amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini la zaidi lingine, wa ulil amri minkum, na mkubali kukaa kutii amri za wale watawala wenu. Maneno haya ukisoma Fannul Khataba unaambiwa istidlali ya kwanza uanze binafsi alkitab, istidlali ya pili ni sunna ya Mtume Muhammad, istidlali ya tatu ni aqwalu sahaba au aqwalu ulama.
Na ya nne huku lete ngonjera zako unazozitaka, hikam, shairi unazozitaka. Kwa hiyo niusie tunapokuwa ni wenye kutoa dalili, ili tusimulike mulike, tumwangalie Mungu anasemaje na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Lakini maswahaba aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa arrashidin almahdiyin, jilazimisheni na mwenendo wangu mimi Mtume Muhammad na mwenendo wa makhalifa wangu masahaba tena waongofu. Mtume akasisitiza tena mukamate kwa magego. Lakini fayala al-ar wayala shanar wayala al-fadhiha, leo watu kila zungumzaye ni shairi, asisemi shairi haifai, japo shuarau yaktadihimu alghauna, lakini zile shairi ambazo hazina maana. Tujitahidi tunapozungumza, tunaposomesha, tusikiwache kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nampenda ndugu yangu Sayyid Muhammad wa kusoma, akisimama kuitembeza ile maktaba yake inayotembea, anatoa dalili kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna, kwa mujibu wa maneno ya wanazuoni, akwalu sahaba, alafu na shiri kama nazo anadondoka dondo za make zinakuwa kama chechandu namna hiyo. Sallu ala nabi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye hakuwa mbali, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa arrashidin almahdiyin, jilazimisheni na mwenendo wangu mimi Mtume Muhammad na mwenendo wa makhalifa wangu masahaba tena waongofu. Mtume akasisitiza tena mukamate kwa magego. Lakini fayala al-ar wayala shanar wayala al-fadhiha, leo watu kila zungumzaye ni shairi, asisemi shairi haifai, japo shuarau yaktadihimu alghauna, lakini zile shairi ambazo hazina maana. Tujitahidi tunapozungumza, tunaposomesha, tusikiwache kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nampenda ndugu yangu Sayyid Muhammad wa kusoma, akisimama kuitembeza ile maktaba yake inayotembea, anatoa dalili kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna, kwa mujibu wa maneno ya wanazuoni, akwalu sahaba, alafu na shiri kama nazo anadondoka dondo za make zinakuwa kama chechandu namna hiyo. Sallu ala nabi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye hakuwa mbali kuhusiana na swala zima la kuwatii ulil amri, na hii leo ndio tumepoteza ladha, kutowatii wale wenye mamlaka, ima sawasawa iwe viongozi wa dini au viongozi wa serikali. Hawa ni ulil amri biduni listithna, lazima watiiwe. Ilipofika mahala tukaacha kuwaheshimu mashehe zetu ambao wao ndio kudwa wetu, kwa sababu ni warathatul anbiya, ndio tumepoteza sasa mwelekeo, na hilo ndilo wanalotumia ndugu zetu mawahabi kutupigia. Tumekosa kuwaheshimu viongozi wetu, tumekosa kuwatii watawala wetu, kwamba kila likikaa jambo la kuheshimiwa ulil amri husema ni bidaa. Imefika bidaa, ukiona mtu umefika mahala watu wamekusimamia bidaa, ukifika mahala umeshumiwa mkono bidaa.
Ikifika mahala umebebewa kiatu, bid'a. Wale lengo lao ni kutaka kuyavunja haya majambo, tuwe makini. Na haya nasema makusudi kwa ajili kutaka kuyaweka wazi vizuri maneno ya Sheikh Abubakar, watu wasije wakayachukua wakayafasiri vibaya. Amezungumza na amejaribu kufahamisha umma, lakini sasa akili zinatofautiana. Watu watasema hata akija mufti hapa asisimamie. Sasa wewe Sheikh Isa aje mufti afu usisimame uone.
Sallu ala nabi.
Haya basi, leo tuna mgeni rasmi, hata waziri mkuu au mheshimiwa rais, kwa kuwa tuko katika madhi rasuli, basi tusisimame. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuambia, alaikum bisam'i wa ta'a wa inistu walau stumila alaikum abadun habashiyun, jilazimishieni na usikivu na utiifu, ijapo atakayekuja kukutawaleni nyinyi mtamuona ni mtumwa tu fulani wa Kihabeshi na nyinyi pengine ni Waarabu, lakini kuweni wasikivu watiifu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hatukatazi swala la kumswalia Mtume Muhammad, kwa sababu kumswalia Mtume hakuna mpaka, wala akija kiongozi haimaanishi tena ndio mwisho wa kumswalia Mtume. Tutaendelea kumswalia Mtume, la adada la, hakuna idadi ya kumswalia Nabii Muhammad, wala hatupunguzi kitu katika heshima ya Mtume. Ndio maana nikasema Sheikh Salim Ngaida amenifurahisha baada ya kuingia mwalimu wake Mwalimu Hamisi kusimama. Kwa hivyo tusije tukaelewa vibaya maneno ya Sheikh Abubakar, hakukusudia huko. Sijui tumeelewana vizuri? Hakukusudia huko. Tujilazimishe na usikivu na utiifu. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yeye ndio ametoa amri katika hadithi iliyopokelewa na Abu Daudi na Tirmidhi, anzilu nasa bimaana ita'u dhi kulli haqqin haqqahu min al-ihtirami wat-takdir, kumpa kila mwenye cheo haki haki yake, na haki yenyewe ni kumheshimu heshima yake. Sasa leo hawa watoto watakutana na Sheikh Isa wakampungia mkono baada ya kumpa mkono, kisha akapata baraka kushuma. Nimesema ukitaka dalili baadaye usinifuate mimi, mfuate Sheikh kusoma. Maktaba yote utatosheka nazo. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwe na maneno mengi sana, lakini niseme tu kwa muktadha wa mada hii, kwa muktadha wa mada hii na muktadha wa hadhara hii, nihamishe moja kwa moja mawazo na fikra za Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. bin Abi Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana, atala Allahu bakaahu fi khidmati lislami wal muslimina qatiba. Lakini nihamishe moja kwa moja fikra, mawazo na amri ya hao mauli la amri, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kama tunavyoshuhudia leo katika vyombo vyetu vya habari, taifa letu linaelekea katika kipindi kigumu, kipindi cha kwenda kuwapata viongozi wetu, viongozi wa serikali. Nao ni uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao leo tutapata madiwani, tutapata wabunge, lakini pia vile vile tutampata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno yao ni yakumbushe na sisi tusimame katika usikivu na utiifu, kwamba tuhakikishe tunashiriki katika zoezi zima la kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya kumpata kiongozi unayemtaka ambaye atakuletea maslahi unayoyataka katika kata, jimbo na hata nchi yako. Isije baadaye ikaja majuto mjukuu, ukalalamikia huduma ya maji, ukalalamikia huduma ya umeme, ukalalamikia huduma ya barabara, kumbe hujatoka kwenda kumchagua kiongozi anayekufaa atakayekuletea neema zote hizo. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ananadi kila siku katika speech yake, katika maneno yake kwamba watu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini pia vile vile wadumishe amani na utulivu, kwa sababu amani na utulivu ni dini yetu, ni jina la dini yetu al-Islam. Uislamu ni dini ya amani. Lakini majina ya peponi ni amani, Darus Salam. Lakini amani ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaitwa Assalam. Kwa hivyo niseme amani pia ni katika maamkizi yetu tunapokutana, kama alivyosema Sheikh Jamali, wengi tunaishia assalamu alaikum, hatuendi wa rahmatullahi wa barakatuh, wakati mtume ni rehma. Kwa hiyo amani ni maamkizi na ni dua zetu. Lakini amani ni maneno miongoni mwa maneno au ni maamkizi miongoni mwa maamkizi ya peponi. Tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam. Lakini amani ni miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu, salamun qawlan min rabbir rahim. Hatuna budi kwamba jukumu la amani linadiwe na chama chochote na kiongozi yoyote, lakini amani ni dini yetu aliyoitumiliza Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutakushangaa wewe Muislamu mwenye dhamana ya amani ikawa ndio chanzo na chambo wa kuvunja amani, tutakushangaa sana. Hizi ni salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. bin Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Lakini tumemsikia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema kwamba hakuna maandamano na yeye ndiyo amiri jeshi mkuu, anawalinda watu wote wapate utulivu wa salama na amani na waelekee kupiga kura. Hakuna maandamano. Maandamano yatakayokuwepo ni maandamano ya kupiga kura, na baada ya kupiga kura watu warejee majumbani mwao kwa salama na amani. Lakini pia ni vile vile lazima tuhamasishane kutoka kwenda kupiga kura. Ewe baba, chukua familia yako mwelekee katika kituo mlichojiandikisha cha kupiga kura. Ewe rafiki, mwamrishe rafiki yako, mkumbushe rafiki yako maslahi ya kupiga kura, na jukumu la kupiga kura ni kwa maslahi yetu binafsi na maslahi ya taifa letu. La mwisho nimalizie, tusije kudanganywa na kuongopewa na watu wachache ambao hawalitakii mema taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka sasa wakiwahamasisha Watanzania waandamane au wafanye vurugu, hali ya kuwa wao wako duniani kule Ulaya wanakula bata. Tutakaopata tabu ni sisi, zitakazoathirika ni familia zetu, na itakayoharibika ni miundo mbinu yetu. Mpaka hapa niseme na kushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri sana. Wageni wetu tunakushukuruni sana. Mimi sio mgeni kwa sababu Singida ni nyumbani na Sheikh Isa alishanipa vibali vyote, vya wake bado sijampa siku, lakini kwa haya niseme wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.